Haleluya, Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine tena ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninakusalimu mahali popote pale ulipo, unaponitazama, unaponiangalia, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Natumai uko salama katika Bwana. Leo tena nimeelekezwa nikaweze kuleta somo ama funzo ni kwa ajili ya mwana mpotevu ama roho zilizopotea. Kwa hivyo hilo ndio somo letu siku ya leo tunaoenda kujifunza, na inatumai ya kwamba wewe ambao unanisikiza utabarikiwa, na kama ulikuwa na ugumu wa kuweza kumrudia Mungu licha ya kwamba dhambi zako ama uovu wako, utaweza kupata moyo wa kuweza kumrudia Bwana, maana anakungojea na anakutarajia ukaweze kumrudia. Kwa hivyo ungana nami kuanzia mwanzo hivi hadi tukaweze kufika mwisho, ili uone kile ambacho Mungu ameweza kuandalia. Na ninashukuru Mungu na atakuwa kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako nikikabidhi somo hili mkononi mwako Bwana, ambalo umeweza kuliandaa kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wako Bwana. Na mimi ambaye Bwana unanitumia kama chombo, ninaomba Bwana ukanijaze kiasi ya kwamba nikanene kulingana na Roho Mtakatifu, bali sio kulingana na mawazo yangu ama katika mwili, bali niongoze Bwana kupitia Roho Mtakatifu Bwana. Na naomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo Bwana juu ya somo hili Bwana, tunapoenda kulianza. Kila chochote kitakachoinuka kinyume na somo hili, damu ya Yesu Kristo ikapate Bwana kuharibu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninaomba Bwana ukapate kututangulia na utawale kupitia Roho Mtakatifu, tutangulie nasi tukufuate nani katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo Nazareti tuweza kuomba na nitakuamini. Amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuchukua neno letu katika kitabu cha Biblia ni ya Kiingereza. So nitatumia simu ili nikaweze ku app ya Kiswahili. Nitatumia read it direct from my iPad na nitakuwa kubarikiwa. So nitaenda kusoma kitabu cha Luka. Naenda kusoma kitabu cha Luka 15, Luka 15 mlango ule wa Luka mlango ule wa 15 kuanzia mstari wa 12 hadi 24. Sio 12, 11 hadi 24. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Luka 15 kuanzia mstari wa 11 hadi 24. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake zote kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana asifiwe. Hii ni hadithi ambayo wengi sana mnaijua. Lakini katika hii hadithi ya mwana mpotevu ina maana. Na leo Roho Mtakatifu anataka kutuongoza kuijua, anataka kutuongoza tujue ni nini ama ni nini maana ya hii hadithi Yesu aliweza kuitoa kuhusu mwana mpotevu. Na kama vile nimewaambia, anwani ya somo letu ni mwana mpotevu ama mwana mpotevu ama roho iliyopotea. Kwa hivyo kutokana na hii habari umeona kwamba yule kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na watoto wawili, na aliweza kuuliza mali, na alipowagawanishia mali yake, kuna mdogo aliweza kuchukua mali yake akaondoka na akaenda zake. Lakini alienda kuharibu mali yake, aliingia katika usherati, akaingia kwa anasa ya dunia hii, akamaliza vyote. Lakini ghafla njaa ilitokea. Pale tunapata kwamba aliweza kukosa chakula na pesa ambazo alikuwa nazo aliuza, alikuwa amekula. Kumbuka kule nyumbani alipatia mali mpaka alipatia urithi shamba, aliliuza shamba. Akaweza kufanya nini? Kutapanya hizo pesa kwa uasherati, akawapa malaya. Na baadaye alikosa chakula. Hakukuwa na mtu ambaye angempa chakula. Na alienda kushikamana na tajiri mmoja ambaye kazi iliyokuweko ilikuwa ni ya kulisha nguruwe. Na alimpeleka pale na hakumpa chakula. Na akawa anatamani sana kujishibisha kwa yale maganda ambayo nguruwe walikuwa nakula. Lakini ghafla wazo lilimjia. Wazo lilianza kumjia ya kwamba kule nyumbani babake ako na watumishi wengi sana, watumwa, wafanyakazi ambao wanakula vizuri, wanalala. Sasa akaamua afadhali niende, kwa sababu hapa alikuwa anatumika kama mtumwa. Alikuwa anatumika pale kama mtumishi, yani mtumwa ambapo kazi yake ilikuwa ni kulisha nguruwe. Akasema afadhali nijiunge na watumishi, maana babangu yeye anawalinda watumishi wake vizuri. Afadhali nijiunge wale, niende sasa nyumbani si kama mwana tena, bali niende kama mtumishi, kama mtumwa wa kumtumikia Bwana, ya kumtumikia babangu. Unaona? Dakika moja. Kwa hivyo akasema kwamba afadhali niende nyumbani nikawe baadhi ya wale watumishi wa Mungu, angalau pale nitakula, nitalala, nitaoga. Unaona? Kwa hivyo alifanya hilo wazo na akaweza kurudi nyumbani. Na huu ni mfano kwa wale wote ambao wamepotea. Mtoto wa Mungu mpendwa, Mungu anakupenda sana. Mimi sijui umepotelea kwa jambo, yaani ni nini ambacho kimekupoteza? Ni maisha gani unayoyaishi? Umekuwa ni mtoto ambaye amepotea. Umekuwa ni mtoto mpotevu. Yamkini umepotelea kwa pombe. Yamkini umepotelea kwa mihadarati. Yamkini umepotelea kwa usherati. Yamkini umepotelea kwa ulevi. Yamkini umepotelea kwa uchawi, kwa nguvu za giza. Kuna mambo ambayo unayafanya ambayo hayastahili, na hayo ndiyo mambo yamekupoteza. Nataka nikufahamishe siku ya leo kwamba baba yako ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo Nazareth, anakupenda sana. Alipokuumba akakupa, akakuweka hapa duniani, alikupa kila kitu, akakupa uzima, akakupa akili, akakupa kila kitu ulichohitaji kuishi hapa duniani alikupa. Lakini vile vitu vyote umevigeuza kwa anasa zako, kufanya uovu. Umetembea katika njia zako na mwisho unateseka. Yamkini baada ya haya maisha ambayo unayaishi, yasiyompa Mungu sifa, yasiyopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, yameanza kukupa majuto, yameanza kukupa maisha magumu na changamoto katika maisha. Umekuwa kama huyu mwana mpotevu. Baada ya kuuza mali yake yote, aliweza kwenda kutapanisha, aliweza kwenda kutumia mali yake kwa kuwalisha makahaba, kufanya raha, kufanya anasa, kwenda kwenye vilabu, kwenda katika mahoteli makubwa makubwa kulala kule. Lakini ilikuwa ni raha ya muda mfupi, na mwishowe akajutia. Mwishowe alijipata akilisha nguruwe. Yamkini kuna mambo ambayo umefanya. Mungu alikubariki na familia, wazazi walikupenda, Mungu akakubariki na wazazi na familia iliyokupenda, wamekulisha, wamekusomesha, na mwishowe Mungu akakufanikisha na kazi. Na baada ya pale umepotea njia, umeziacha njia za Mungu, umeenda katika ulevi, umeenda katika anasa na raha, vilabu, unaingia kwenye vilabu, hakuna kilabu kisichokutambua. Umekuwa ni wa kusafiri kwenda huko na huko na huko, lakini sasa unajutia. Ama labda hujajutia, lakini huu ni wakati nakwambia jutia sasa. Bwana asifiwe. Juu ya kwamba anakuhitaji. Mungu aliyekubariki, hata wazazi wako wenyewe wanakuhitaji. Na hasa anayekuhitaji zaidi ni Mungu. Wazazi wako pia wanakuhitaji. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hapo utapata kwamba umepotea. Wazazi walikulisha wakauza hata shamba wakusomeshe. Kesho yake walitegemea walinde ndugu zako, wasomeshe ndugu zako, walishe wazazi wako. Wazazi wanalia, wanahangaika leo. Hata kazi uliyopatia umepoteza kwa sababu ya maisha uliyoyachukua, ulevi. Unajutia mahali ulipo. Naomba majuto yako yakafikie kwamba uwarejee wazazi wako na urejee kwa Mungu, maana Mungu anakupenda mpendwa. Mungu anakupenda wewe binti, wewe kijana, wewe mama, wewe baba ambao unanisikiza, wewe mtoto. Mungu anakupenda na anakuhitaji, murudie. Anakupenda sana na ako tayari kukusamehe. Ni wewe unyenyekee na umwambie Mungu, kweli nimekosa. Mwana mpotevu alirudisha fahamu zake, zilirudi. Na aliporudi alimwambia baba, wacha nisome hapa. Akamwambia hapa, sistahili kuitwa mwanako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Unaona? Biblia 21 inasema yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana tena. Hiyo unaona, aliomba tu msamaha. Na akamwambia babake, na babake akajua haya yote. Yaani hakuenda hata yaani alienda tu ile kunyenyekea tu na akamwambia baba, nimekosa mbele yako na hata mbele ya juu ya mbingu, yani Mungu. Na akamwambia baba, pia nawe nimekukosea na sistahili kuitwa mwana wako. Huu ni wakati uwarudie ndugu zako. Huu ni wakati urudie babako. Huu ni wakati umrudie muumba wako. Waombe wote msamaha. Wale umewakwaza kwa sababu ya maisha unayofanya nini? Unayoyaishi. Maisha yako yaliyotia machungu. Yamkini wewe ni mume uliyeoa. Mungu akakubariki na Mungu amekulinda tangu utotoni. Mungu amekubariki na mke na Mungu amekubariki na watoto, amekubariki na kazi, lakini umeenda kupotelea kwa ukahaba. Unafanya umalaya, mshahara wote unapeleka huko nje, watoto wanateseka, bibi anateseka, watoto hata hawaendi shuleni, watoto hawana nguo, hawana mavazi kwa sababu ya maisha ambayo umechukua. Na sasa bibi analia. Naomba sasa jutia maisha yako. Rejea kwa bibi yako, mwambie nisamehe. Kama ni bibi, rejea kwa mume wako, mwambie nisamehe, nimekukosea. Mwambie, muombe msamaha. Pia muombe Mungu msamaha. Mwambie Mungu pia akusamehe, maana umekosa. Mungu amejawa rehema na neema, atakusamehe. Maana imeandikwa ni katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9 ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe na hata kutuondolea udhalimu wetu. Kwa hivyo Mungu ako tayari kukusamehe. Na Biblia katika kitabu cha Methali 28 mstari ule wa 13 inasema kwamba heri anayeziungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema, na asiyeziungama dhambi zake hataendelea. Kwa hivyo ziungame dhambi zako ukapate kuendelea. Yamkini unajutia sana kwa kile ulichokifanya. Umekwaza wazazi, umemkwaza mke wako, umekwaza bibi yako, umekwaza ndugu zako, na umemkwaza Mungu aliyekuumba na akakupa vyote, lakini ukatumia vile ambavyo alikupa kwa anasa, kwa maisha ya uovu, kwa kumpa, kwa kufanya ni kwa kumrudishia ibilisi sifa na utukufu badala ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Naomba jutia sasa, mrejee. Mungu anakupenda. Haijalishi ni kazi gani, ni uovu gani umefanya. Haijalishi, Mungu ataangalia uovu ulioufanya. Anaangalia moyo wako ambao umebondeka na kunyenyekea. Moyo wako uko tayari, ama ni moyo wako ambao uko tayari kuyaacha yale maovu na kumrudia. Huo ndio Mungu anaangalia, anaangalia moyo wako. Angalia yale ulifanya. Yamkini shetani alikugeuza kuwa upanga, umekuwa muuaji. Haijalishi umeua watu wangapi. Nataka nikwambie kwamba mpendwa, Mungu anaangalia, anakuangalia moyo wako ambao uko tayari kugeuka, kumrudia na kumrudia kabisa, atakusamehe na haya yote atayafuta. Kuna mahali Biblia imeandikwa kwamba Mungu atayakanyagia maovu yako chini ya miguu na atayachilia kwenye bahari yakafanya nini? Vivyo ndivyo Mungu atafanya. Mungu ako tayari kukusamehe. Haijalishi wewe ni mchawi, haijalishi wewe ni mwizi, haijalishi wewe ni mzinzi, mwasherati, haijalishi ni maovu ya aina gani umeyatenda. Mungu inapokuja kwa dhambi, Mungu inapokuja kwa mtu kunyenyekea na kumrudia, huwa haangaliangi maovu, anaangalianga moyo wako. Anaona jinsi umeweza kubondeka, jinsi umeweza kuregret, jinsi uko tayari kumrudia, na ako tayari kukukaribisha. Unaona mwana mpotevu alipofanya uamuzi, mawazo ya kumrudia Mungu, unadhani yale mawazo yalikuja peke yake? Yale mawazo ni Mungu aliweza kuwekeza Roho Mtakatifu akaachilia mawazo ya kujuta ndani yake, maana Mungu alimuhitaji. Mungu alikuwa shaona vile anateseka. Yamkini kuna maisha ambayo unayapitia, maisha yasiyompendeza Mungu, lakini Mungu amekutazama na ndio maana umeanza kujutia sasa, kwa sababu Mungu ameachilia yale mawazo ya majuto ndani yako, ameachilia ule moyo wa kujuta ndani yako na anakuhitaji. Fuata huo moyo wa kujuta. Mwana mpotevu alisikiza ile sauti iliyokuwa ndani yake ikiongea naye, jutia. Na akaanza, moyo wake ulipoanza kujuta, alianza kufuata ule moyo. Akaanza kufuata ule moyo. Mwisho ule moyo ulimwelekeza arudi kwa babake na akaombe msamaha, na aliporudi kwa babake alipata msamaha. Yamkini unaanza kujutia. Yamkini umeanza kujutia yale ambayo unafanya. Fuata huo moto unaokujutia. Kuna mahali unaokuelekeza, unakuelekeza mahali pa amani, mahali pa kutengeneza na wale uliowakwaza, mahali pa kutengeneza na muumba wako. Bwana asifiwe. Mrudie Mungu. Usiangalie yale ambayo umefanya. Usiende kutafuta marafiki ukawaambia nimefanya hivi, nataka kufanya hivi. Marafiki, shetani anaweza kutumia rafiki kukuambia kwamba hakuna haja, yale uliyofanya huwezi pata msamaha. Acha nikwambie, mwana mpotevu ilipofika wakati wa kutaka kumrudia babake, hakwenda kutafuta watakao msaidia ama kumpeleka, ama wale watakaompatia mawaidha jinsi atakavyoenda kuongea ama kwenda mbele ya baba yake kumwelezea hivi na hivi na hivi. Hakuhitaji wale wa kumpa maarifa jinsi ya kuweza kuomba msamaha. Hakuhitaji yule atakayemshindikiza aende naye. Alijitoa hivi na hivi, akasema niliuza mali nikamkosea mzazi yangu peke yangu, nikatoka pale nyumba peke yangu, nitarudi peke yangu. Ulijielekeza peke yako hapo mahali, jitoe peke yako. Hata kama wakati labda kuna wenzako mnakunywa na mko naye katika miadarati hivi, na kuna ile sauti ya kujutia ndani yako, usiwaulize uanze kuambia unaona mimi nafikiria hivi. Hapana, inuka, waone tu kiinuka, wajue mahali unaenda, unaenda kutengeneza. Nenda tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, maana muda hujakwisha. Maana ukishatengeneza na Mungu, kuna kile ambacho Mungu amekuwekea, kuna ile thawabu, yani kuna kile ambacho Mungu ameweka zaidi mbele yako. Biblia inatuambia kwamba baada ya ule mtoto mpotevu kuuliza, yani kuomba msamaha, asamehewe, Biblia inasema kwamba babake alimkumbatia, badala ya kumzomea, badala ya kumgombanisha, alimkumbatia na akawaita wafanyakazi. Yeye alienda afanyike wafanyakazi, lakini alienda akakumbatiwa, akaitwa mwana tena.
Hakuitwa tena mjakazi jinsi yeye mwenyewe alipoenda akasema kwamba nataka niende niwe kama mtumwa. Lakini kupitia tu ile kuomba msamaha, kunyenyekea, kulibadilisha kila kitu. Badala ya kuitwa mtumwa aliitwa mwana. Bwana asifiwe. Akakumbatiwa. Alifikiria ya kwamba labda atazomewa, labda atafukuzwa, baba atashika panga, lakini alimkumbatia. Alihisi upendo tena, alihisi amani, alihisi niko nyumbani tena, alihisi nimependwa tena, nimekubalika. Kuna mtu ambaye anakungojea tu ufanye uamuzi huo. Mungu akiwa wa kwanza kungoja ufanye uamuzi huo, ako tayari kufungua mikono yake akakukumbatie na kukubali tena kama mwana. Yamkini ni wazazi wako wako tayari kukukumbatia, ni ndugu zako wako tayari kukukumbatia. Usiwache maadui ama usiache kampani uliyo nayo ikakurudisha nyuma. Maana ukiangalia hiyo kampani uliyo nayo, kama ni ulevi, huo ulevi ndio umekuweka katika hiyo hali na unajutia. Au marafiki ndio wamekuweka katika hiyo hali, umejutia. Huo uzinzi ndio umekufanya katika hiyo hali, unajutia. Ni wakati sema sasa, uzinzi achana na mimi. Ulevi achana na mimi. Anza kuangalia mahali ambapo upendo uko. Upendo uko kwa wale watu ambao uliwaacha kule nyumbani, kwa bibi yako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, na kwa Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani na akakupa hivyo vyote. Bwana asifiwe. Mungu ambaye amekupa uhai. Ni wakati sasa mtoto wa Mungu mrudie Mungu. Ni wakati sasa uachane na hayo. Biblia inasema kwamba tumkimbie shetani naye Biblia inasema kwamba tumkimbie shetani naye atafanya nini? Atatukimbia. Unajua lazima ukimbie hiyo situation, hiyo hali ulio nayo. Ni wewe kuikimbia. Mwana mpotevu alikimbia ile hali aliyokuwa nayo. Baada ya wazo kumkujia tu kule nyumbani, sasa mimi ni mtumwa pale hapa. Nyumbani kwetu baba ana watumwa. Mbona nisiende kuwa mtumwa wa baba kuliko nikuwe hapa mahali palipo pachafu? Alikimbia hiyo hali aliyokuwemo. Ni wakati nawe kimbia, maana hiyo hali ni shetani. Pale ambapo mwana mpotevu alikuwa ni shetani, alikuwa amemshikilia pale kwa nguruwe. Na akamkimbia shetani. Akamkemea huyo shetani na akakimbia. Mkemee huyo shetani ambaye amekushika. Kama ni uzinzi kemea, kama ni ulevi kemea, kama ni mihadarati kemea, kama ni anasa za dunia kemea, chochote kile ambacho kimekushikilia, labda ni nguvu za giza. Mahali ulipo wewe mwenyewe unajijua, unajitambua, si sawa na maisha yako. Umeanza kujutia, hakuna faida unapata kwa yale ambayo unafanya, hakuna raha. Kila wakati unapata tu mwisho wa siku ni mateso, mwisho wa siku huna amani, mwisho wa siku hauna mtu wa kukumbatia na kufurahi na yeye. Wakati umefika, mtoto wa Mungu, ulikuwa umepotea ndio, lakini rejea. Huyu mwana mpotevu alipotea ndio, alipotea, lakini ndio huyu amerejea, na baba amempa upendo, amemkumbatia. Na ona baba akasema aje, akawaita wafanyakazi sasa. Unaona, wewe ulienda kuwa mfanyakazi, lakini unataka wakuhudumie sasa. Wale ambao ulitaka kwenda kufanya nao kazi, kumtumikia babako, sasa wanaitwa wakawe watumwa wako sasa, wakukutumikia wewe. Akasema leteni lile vazi. Wacha nisome hapo. Mstari wa 22 nasema kwamba lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Unaona, vazi lililo bora. Hakusema lete, tafuteni tu chochote kule mvalishe tu. Alisema leteni lile vazi lililo bora, vazi la heshima. Kuna lile vazi linakungoja ikiwa tu utanyenyekea na kutubu na kumrudia Mungu. Kuna lile vazi ambalo Mungu anangoja kuvalisha, vazi la utukufu, vazi litakalo kuelekeza katika uzima wa milele. Rejea. Anangoja kukukumbatia. Yesu anangoja kukukumbatia. Yesu anangoja kukuvalisha vazi la uzima wa milele, vazi lililo litakatifu, lililotakasika, lililooshwa kwa damu ya mwana kondoo, linalostahili mbele zake, litakalo kuongoza katika maisha ya milele. Bwana asifiwe. Jutia kile ambacho unafanya sasa, urejee. Kuna watu wanakupenda. Yesu akiwa wa kwanza, aangalie kile ulichokifanya, aangalie ulipotelea kwa nini, aangalie ulimkwaza kivipi, anaangalia tu ule moyo ambao unamrudia, anaangalia wewe ambao unamrudia sasa kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa mawazo yako yote, kwa nguvu zako zote, ili akapate kukukomboa, ili akapate kukurudisha tena. Utaitwa mwana. Bwana asifiwe. Rudi ukaitwe mwana.
Usiangalie yale ulifanya. Yamkini ushawaambia marafiki, washaanza kukuambia umefanya hiki, ukafanya hiki. Unataka kwenda mbele wazazi waombe msamaha, na baada ya kuwakwaza hivi, baada ya kufanya, usiangalie yale ambayo wamekuambia. Rudi. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Wapendo wako wanakupenda. Yamkini ulikosa aina gani, wanakupenda. Ni wewe jisalimishe na ukubali ya kwamba umekosa. Ukiwaambia tu nimekosa, niliwakosea, unajua tu ya kwamba ni kweli amekubali, alitukosea. Hata yule ambaye alikuwa amekushikia hasira ataiwacha. Manake ukiangalia, si kuendelea kusoma, ukiangalia mwisho ni 32, utapata kwamba ndugu yake mwana mpotevu alikasirika, lakini baadaye babake kumwelezea akamwambia kwamba wewe ni wangu na vyote nilivyo navyo ni vyako. Huyu alikuwa amepotea, alikuwa amekufa, lakini sasa yu hai. Aliweza kuelewa, na katika hiyo hali pia na alipata moyo kumsamehe ndugu yake. Kuna wale yamkini umekosea, unasikianga ndugu yake anatwanga vitisha, anasema ile siku nitakupata, ama ni mzazi. Nakwambia msamaha peke yake, kunyenyekea peke yake kutafanya yale yote waliwaza, yale walipanga kukufanyia yataondoka kupitia tu msamaha. Na Mungu pia naye ako tayari, manake ukishanyenyekea Mungu anaenda kutengeneza mioyo ya wale ambao uliwakosea. Unapokuja, badala ya kukufanya nini? Badala ya kukukemea na kuanza kugombana nawe, utapata Mungu ametengeneza mioyo yao, watakusamehe. Mungu anakupenda sana, mtoto wa Mungu. Yesu anakupenda kiasi kwamba anakutaka umrudie. Biblia inaendelea kusema kwamba akavikwa na pete, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Alivalishwa, akaonekana kuwa mgeni wa heshima. Na katika mstari wa 23 anasema mleteni ndama yule aliyenona, mchinjeni nasi tule tufurahi. Sherehe. You can imagine, mtu alirudi anaenda kuwa mtumwa, lakini kwenda nyumbani alikaribishwa kwa furaha, akafanyiwa sherehe. Huzuni wake ukageuka kuwa nini? Furaha. Yamkini uko mahali unahuzunika, unajiuliza maswali, unapiga yani mara vile utaenda kurudia rudi wako. Fuata tu moyo ambao unasema rudi, waombe msamaha. Rudi kwa Mungu, muombe msamaha na uachane na hiyo maisha, uachane na hiyo hali mbaya, uachane na hivyo vitu ambavyo vimekushika. Kama ni mihadarati, tupa kule. Kama umekuwa ni mtu uko na labda wakati mwingine kazi yako ni ujambazi, uko na silaha mikononi mwako, labda ni bunduki, itupe kule, achilia vifaa vyote unavyotumia katika kuangamia watu, nini, kufanya kazi yako, operate kazi yako ya ujambazi na vyote hivyo, acha vyote, vitupe. Rudi na nguo ulio nayo mkononi mwilini mwako, kwa mwili wako. Rudi kule, watakuvalisha vazi, vazi lililo bora, vazi la upendo, vazi la heshima. Utaheshimika tena, utakubalika tena. Ni wewe kunyenyekea, ni wewe kumrudia Mungu, kwa sababu mwisho wa siku wa haya yote ambayo unafanya, utateseka, utakuwa na amani, na mwisho utaelekea jehanamu, utaelekea kuzimu. Shetani anataka kuivuna roho yako kuzimu, lakini Mungu ako hapa kukomboa roho yako, kuipeleka katika maisha ya umilele. Ni wewe kunyenyekea, mrudie. Usiangalie ni kwa muda mgani, muda upi umefanya hiyo kazi, labda ni miaka. Umewaumiza wengi, umewaangamiza wengi, umewatendea wengi mabaya, umewajeruhi wengi. Usiangalie, Mungu ako tayari kuwasamehe. Na wale uliowajeruhi, Mungu mwenyewe atawapa amani. Itakuwa ni kazi ya Mungu kutengeneza mahali ulipoharibu. Mungu mwenyewe atatengeneza. Omba tu Mungu msamaha na umwambie Mungu, nimeharibu, naomba unisamehe na utengeneze mahali niliharibu. Hilo ni kazi ya Mungu. Nitasoma hiyo kitabu cha Luka 15. Kabla sijasoma hapo, wacha nimalizie mstari wa 14. Nasema kwamba kwa huyo mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Unaona, Biblia inasema kwamba alikuwa amekufa. Unajua, acha nikwambie, unapoishi katika dhambi unakuwa umekufa, unatembea tu kama mfu, na una tena kitu kingine, unakuwa umepotea. Kwa sababu ukifa tu ukiwa kwenye dhambi, Roho yako imepotea milele. Utakaa kuzimu hadi hukumu wa Mungu utakapokuja upelekwe jehanamu. Hiyo ndio hivyo. Kwa hivyo ndio maana unaona baba anasema kwamba alikuwa amepotea, roho yake ilikuwa imepotea, lakini sasa amefufuliwa. Amefufuliwa na Yesu Kristo, ambapo sasa ataurithi ufalme wa mbinguni. Roho yake itaishi milele. Kwa hivyo mpendwa, ni wakati wa wewe kumrudia Mungu. Yesu anakupenda na Yesu anakutaka any moment, wakati wowote tu ule mrudie. Hata baada ya kusikia somo hili, piga tu magoti mahali ulipo, mwambie Mungu, kweli nimekosa. Yaweke wazi makosa yako. Mwambie Mungu, napiga magoti. Piga tu magoti pale ulipo, mwambie Mungu, Mungu nimekukosea, naomba unisamehe, naomba unisamehe, unirehemu. Mungu ni wa rehema na neema, usamehe na hata ugairi maovu. Atakusamehe, atakuosha kwa damu ya Yesu Kristo. Utakuwa msafi, utastahili mbele zake, utaheshimika tena, utaitwa mwana tena. Na ukishamalizana na Mungu, tafuta wale uliowakwaza. Maana ulipokuwa unafanya hayo, kuna wale uliowakwaza, ikiwemo ni familia yako, wapendwa wako. Warudie pia, waambie wapendwa, naomba mnisamehe, niliyokwaza, niliyoyatenda haikustahili, niliyofanyia hayakustahili, naomba radhi, nisamehe. Utaona watakusamehe, watakukumbatia, utaishi upendo tena, utaishi amani tena, utaishi kukubalika tena. Kwa hivyo familia yako inakungoja, wapendwa wako wanakungoja, na zaidi na zaidi Yesu anakungoja. Mikono iko tayari kukumbatia, vazi liko tayari lako uvishwe, pete ya na inaitwangaje, crown iko tayari wa kwako kuvalishwa mwisho. Nitasoma Luka 15 mstari ule wa 7. Luka 7, 5, 15 mstari wa 17. Hapa unataka kujua kitakachotendeka wakati utafanya uamuzi wa kumrudia Mungu na kutubu. Hebu sikiza ile andiko. Luka 15 mstari ule wa 7 inasema kwamba nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 69 ambao hawana haja ya kutubu. Unasikia? Kutubu kwako, kurudi kwako, kuachana na hayo mambo na maovu hayo na hizo dhambi na kumrudia Mungu, kutakuwa na shangwe mbinguni, kutakuwa na furaha sana mbinguni, watashangilia sana sana mbinguni. Wacha nikurudishe hapa katika mstari tena, nikisoma hiyo Mathayo, Luka 10, Luka 15, nifike nikuja hapa mstari wa 10. 10 naye inasema kwamba nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Unaona, kuna kuwa na furaha tena kwa malaika. Malaika wanashangilia mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu yako, kwa sababu ya uamuzi wako wa kumrudia muumba wako, wa kumrudia Yesu Kristo, kwa kutubu na kunyenyekea na kuachana na maovu yako, kunakuwa na furaha mbinguni. Na wacha nikwambie, ikiwa furaha yako imetingiza mbingu, wamefurahi na kusherekea, ni nini kitakachotoka mbinguni kwako? Vazi litatengenezwa kwako, amani itatoka mbinguni ikakushukia wewe. Kuna vile ambavyo Mungu ataviachilia kutoka mbinguni kwa sababu ya ile furaha umeachilia moyoni mwake, ile tabasamu umeachilia ndani ya, yani furaha na tabasamu umeachilia kwake ndani ya Yesu itaachilia, yani atapeana baraka zako. Vyote vilikuwa vimeshikiliwa vyako, vyote ambavyo vilikuwa ni vyako vimeshikiliwa kwa sababu ya maovu yako, vitaachiliwa sasa. Kama ni kazi ulikuwa umepotea, nasema mwanangu, kazi ndio hiyo sasa. Mipaka zako zitapanuliwa kwa sababu umerudi. Imekuwa ni juzi nimefunga, nimetoa funzo Kwamba kando na kutubu kuna kuwa na thawabu ama kuna kuwa na faida katika kutubu. Kutubu kunaleta maburudisho katika maisha yako, yanaleta baraka, yanaleta amani, yanakufanyia mambo mengi sana. Kwa hivyo ni wakati wewe mpendwa, ni wakati wewe bwana, dada yangu, ndugu yangu, wewe mtoto, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe mpendwa, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, tubu, rudi kwa Mungu, anakupenda. Mrudie Mungu, Mungu anakupenda sana sana sana, na anangoja tu uamuzi wako. Kuna tu kitu labda hujayajutia yote ambayo umeyafanya, lakini kuna tu jambo moja umelijutia. Tumia hilo jambo kuyajutia mengine yote na urudi kuende kwa msamaha. Maana ukishasamehewa kwa jambo moja umekuja kulijutia, Mungu anasamea yote. Na unaanza maisha mapya, unaanza Mungu unafunulia ukurasa mpya wa kuanza maisha. Kwa hivyo ni wakati sasa ukapate kufurahi, warudia wapendo wako, upate amani kwa jina la Yesu Kristo. Na ni ombi langu Mungu aachilie hiyo roho ya kujuta juu ya yale maovu ambayo unayafanya, hizo dhambi ambazo unazifanya, ili ukamrudie, akakukumbatie, ukavalishwe vazi la uzima wa milele, vazi litakalokuelekeza katika uzima wa milele, vazi linalong'aa la utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neno hili ambalo limekuja kwa wakati na sana muda. Ninakushukuru, ninasema asante. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa kutuongoza kupitia Roho Mtakatifu. Namwombea huyu ambaye ameweza kusikiza neno hili Bwana. Yamkini Bwana kuna ile hali ambayo amekuwa anapitia ndani Bwana ambayo imempa majuto sasa. Ni dhambi, ni makosa. Naomba Bwana anapokuja kutubu na kunyenyekea, Bwana naomba akubalike mbele zako na akavalishwe vazi la utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninasema asante, nikiomba baraka zako Bwana kwa kila yule atakaye Bwana Mungu wangu sikiza mafunzo haya na kuyaweka katika matendo, akabarikiwe, akasamehewe na akapate kuitwa mwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nimeweza kuomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana mtoto wa Mungu. Na kama unavyoona hili somo limekuwa ni lile za kufanya nini, kuwaita wengine kutoka katika hali ya maisha na mambo ya dunia hii. Kwa hivyo ningependa tu kuambia jambo moja mpendwa. Ujumbe huu usijiekee. Unaposikiza, share na rafiki yako. Labda unaona rafiki yako anatembea katika njia zisizopendeza Mungu. Share na marafiki zako, tuma kwenye magroup, wengine wakapate kumrudia Mungu kupitia neno hili. Na tutakuwa tunasaidiana mimi na wewe kuweza kuinjilisti, kufanya kazi, kuzivuna roho zilizopotea. Kumbuka, ili somo ni kwa wale waliopotea, watoto wapotevu ama roho zilizopotea zikamrejea Mungu. Barikiwa sana, naomba ukapate kushare na kusubscribe. God bless you. Amen.